Kwa majina naitwa Silvanus Steven GWIBOHA. Mimi ni mkuu wa divisheni ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kimsingi naweza nikashukuru kwanza serikali kuweza kuruhusu swala zima la sekta binafsi kushirikiana na serikali kwa maana ile Triple P, Public Private Partnership, ambapo siku ya leo tumeshuhudia shirika ambalo linasaidia sasa wakulima kuweza kuunda jukwaa la wadau wa kilimo. Jukwaa hili linakutanisha wadau mbalimbali katika mnyororo wa thamani. Kwa hiyo kama mkuu wa division nasema ni wakati mwafaka sasa kwa wakulima kuweza kutumia jukwaa hili ipasavyo, kupaza sauti ya kile ambacho wanaona ni mapungufu yaweze kuboreshwa, lakini kupaza sauti ya kile ambacho wanahitaji kusaidika waweze kusaidika pia. Kwa hiyo siku ya leo wakulima wamehamasika, wamekusanyika kwa ajili ya kuweka uongozi wao vizuri, maana jukwaa ni sehemu yao ya kusema kile ambacho wanaona kinafaa zaidi kwa ajili ya maendeleo yao binafsi. Ukiangalia na matokeo mazuri ya jukwaa ni pamoja na kuwa na usalama wa chakula, ambao ndio jambo la msingi sana kutoka kwenye ngazi ya kaya. Inatakiwa katika ile kaya maskini ya chini tuite, sio maskini, kaya ya chini inajitosheleza kwa chakula. Kwa hiyo kupitia jukwaa itahakikisha ile huduma ya kilimo bora inamfikia mpaka mkulima yule wa kawaida, sio kufikia tu wale wenye uwezo, hapana, ni pamoja kufikia wale wa kawaida waweze kuinuka zaidi. Ni kupitia jukwaa litaendelea kutetea na kuiomba serikali kuendelea kuweka fedha kwa ajili ya ruzuku ya pembejeo upande wa mbolea, lakini baadaye ruzuku iende mbali zaidi hata kufika katika mbegu, kwa sababu manufaa yake tumeanza kuyaona. Iwapo ruzuku ile ikisimamiwa vizuri, wakulima wananufaika zaidi. Mavuno kwa msimu uliopita ni tofauti na mavuno ya msimu huu wa sasa, ambapo tunatembea katika swala zima la ruzuku. Mavuno yameonekana kuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo niombe kupitia jukwaa hili tushirikiane pamoja, wakulima na wadau mbalimbali, kuhakikisha kwamba tunamkomboa mkulima ambaye ndio ana maisha ya chini aweze kuinuka zaidi.
Kwa sasa hivi tuko wilayani Tarime ambako kwa kushirikiana na shirika la VI Agroforestry, shirika la MVIWANYA pamoja na shirika la Civic Social Protection Foundation tunaunda majukwaa la wadau wa kilimo wa wilaya. Na jukumu kubwa hili jukwaa ni kuhakikisha kwamba tunawaleta wadau wa kilimo pamoja ili waweze kuzungumza kwa pamoja masuala yanayohusiana na sera, sheria, miongozo ambayo inasimamia wakulima wadogo wadogo kwenye kilimo cha kilimo mseto pamoja na kilimo hifadhi. Sasa lengo ni kuhakikisha kwamba wanazungumza kwenye haya majukwaa yao mambo yote ambayo yanakuwa ni changamoto kwa mkulima mdogo mdogo yanayohusiana na sera, sheria, kanuni na miongozo ambayo pengine inazuia au inapunguza uzalishaji wa mkulima mdogo mdogo pamoja na kupunguza kilimo au ulimaji wa hifadhi pamoja na kilimo mseto. Na tumechukua wakulima pamoja na wadau wengine wa kwenye mnyororo wa thamani ya kilimo na baada ya DC kufungua hili jukwaa kwanza amefurahi sana na ameshukuru uanzishwaji hili jukwaa kwa sababu amegundua pia kwamba wakulima wanahitaji sana kujasirishwa na ili waweze pia kuhakikisha kwamba wanawawajibisha viongozi pamoja na watunga sera pamoja na watumishi ambao kimsingi hawawajibiki ipasavyo katika kuhakikisha kwamba sera, sheria zilizopo pamoja na miongozo inatekelezwa kama ambavyo inavyotakiwa itekelezwe. Kwa hiyo jukwaa hili tumeshaliunda na litakuwa linafanya kazi kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu ambazo watajiwekea.
Kwa majina naitwa Joel Joseph Nguvava, nafanya kazi na shirika la MVIWANYA. Kwa siku hii ya jana na leo tumeshirikiana na shirika la CSP kwa ajili ya kuwezesha jukwaa la wadau wa kilimo wilaya ya Tarime kuundwa na chini ya ufadhili wa Vi Agroforestry, na tumefanikiwa kuunda jukwaa hili ambapo litawawezesha wakulima na wadau kupata taarifa mbalimbali, lakini kuweza kupaza sauti zao kwa watoa Ambao ni serikali, ili kuwawezesha mwisho wa siku kuinua hali za kipato chao. Lakini umuhimu wa jukwaa hili litakuwa ni kiungo kikubwa sana kati ya wakulima na watoa maamuzi ambao ni serikali kwa ajili ya mchakato mzima wa uundaji wa sera, miongozo na taratibu ambazo zinasimamia masuala yote ya kilimo. Lakini umuhimu mwingine ambao tunauona kwenye jukwaa hili la wadau wa kilimo, litakuwa ndicho chombo cha kupaza sauti kwa wakulima na wafugaji wa wilaya ya Tarime kwa pamoja, ili mwisho wa siku hao wakulima wapate chombo ama wapate sehemu ya kuweza kufikisha zile changamoto zao na kuweza kufanyiwa kazi kwa wakati.